Kile ambacho kimetokea usiku wa leo, wewe ni miongoni mwa mastaa wa usiku wa leo. Hongera.
Asante sana, shukuru.
Una kipi cha kuongea na Watanzania wana michezo, lakini hata wale ambao wanakufuatilia kwa wakati wote?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kushukuru, tukashukuru na wapenda na waendelee kunipenda, waendelee kunisupport. Hivyo yani.
Umejifunza nini usiku wa leo?
Usiku wa leo nimejifunza mambo mengi kwa sababu kuchukua tunzo ni raha sana, alafu ni heshima kubwa sana. Ila ningetamani sana yani natamani sana kuwa mchezaji bora wa ligi na hicho kitu kinawezekana.
Haya ndio matumaini yako.
Kinawezekana. Hayo ni matumaini yangu.
Unafikiri mwisho, kwa sababu mwanzo wako umekuwa mzuri sana, kitaendelea hichi ambacho umekifanya katika mechi kadhaa zilizopita?
Tunaendelea ndio. Tutaendelea kujituma tu. Ndio siri mafanikio kujituma, hakuna kitu kingine chochote. Mchawi kujituma tu basi.
Ulivyokuwa ukijiandaa kuja kwenye usiku wa leo, ulikuwa unajiandaaje? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini wapo wachezaji wazuri kama wewe, lakini hata ambao zaidi yako.
Mpaka umeingia katika ukumbi huu ujue ni umepewa heshima kubwa sana, na pia mpaka unagombania tunzo ni heshima pia kubwa sana. Kama mchezaji unajisikia faraja katika ukumbi mkubwa kama huu, unagombania tunzo na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana, na inshallah nawaahidi mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wategemee kuipata tunzo kubwa zaidi ya hiyo nimepata.
Inshallah. Kuna wakati ulikuwa unajikuna hivi, ukisikia jina linatajwa unajikuna hivi, ulikuwa unapata hisia gani?
Mshawasha tu, tunajua ile sometime ile tunzo ukichukua tunzo unakuwa unajisikia faraja.
Mshawasha.
Sasa hivi ndio kulala kidogo na kulala vizuri. Umenifahamu? Kwa hiyo ni mshawasha tu ambazo tunzo zinapotokea kidogo ile unakuwa kama tunajua tena.
Umevaa kwa bei gani usiku wa leo? Haya masuala ya entertainment shehe.
Hamna hii si unajua bosi ana duka. Kwa hiyo tunatungua tu bwana leo bwana usiku nini? Tuone tunatungua bwana ile pale nini si unajua?
Umetungua.
Kwa hiyo ndo tumekuja. Sijanunua.
Lakini umeona umependeza. Kuna watu wamekwambia umependeza.
Asante sana. Watu sasa tunawajua tena sometime bwana watu sijaingia mistake wapi, sijaingia mitandaoni.
Watu wamecomment vipi kwa mavazi uliovaa? Ulipopishana na watu, watu wanasemaje?
Anamsha nimependeza, nimependeza fresh.
Fei umependeza?
Nimependeza hata kama watu wanasema koti la Mwakalebela lakini fresh tu.
Ili koti watu wanasema la Mwakalebela.
La Mwakalebela, Mwakalebela.
Kwa hiyo umejisikiaje uliposikia koti la Mwakalebela?
Mimi kusema kawaida watu wanakuacha waseme kusema kawaida. Kwa hiyo wache ongee.
Fei, tuongee pia kwa vijana ambao labda wanahitaji kufika sehemu ambapo wewe umefika.
Kwa vijana ninachoshauri mimi ni kujituma, kwa sababu mimi nimetoka huko huko na bado safari yangu ndefu sana. Mimi bado sijafika ujue. Bado safari yangu ndefu sana. Kwa hiyo tuendelee kupambana na tunaendelea kupambana inshallah tutafika. Lakini na ushauri wangu wajitume.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga? Tumalizie hapa.
Klabu Yanga kuchekesha sana.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga au uliwahi kukishuhudia?
Sikumbuki. Sikumbuki. Sikumbuki.
Ambacho huwezi kukisahau?
Sasa ukisahau